Sho Madjozi nikilifaa miaka 9 nyuma inatoka ngoma ya Kigoma All Star. Back in the days Mheshimiwa Zitto ndo alisimamia ule mchongo. Basi naambiwa ule mchongo ile miaka ile pale ile bwana ulineemeka bwana mwenzetu, ulipata mchumba fulani hivi wa kwenda.
Basi nikujibu nini? Kweli alikuwa wakwenda. Alikuwa anaitwa Maya kipindi hicho kitambo.
Maya.
Yeah, lakini sasa hivi watoto wote wanamjua kama Sho Madjozi, lakini inakuwa sio story sana kwa sababu mwenyewe pia sikutaka kitu hichi yani kijulikane, yani labda ingejulikana.
Sho Madjozi, Sho Madjozi.
Kwanza yeye ndo angesema mwenyewe yani hivyo yani. Lakini sasa bahati mbaya na hayo maswali nakutanishwa nayo mimi. Na yeye basi kidogo siku akija hapa Tanzania jamani aulizwe kuhusu Muki.
Sho Madjozi ilikuja ikaonekana kwamba alidate na Freddy na watu wakafika viral sana wakasema kwamba kwa Freddy ndo alikuwa na date na Sho Madjozi. Sasa hii inakuja kwamba Muki ndo alikuwa anahusika.
Fred alikuwa anamuita shemeji yake yule bwana. Wamekosea tu, si unajua watu wanatuchanganya majina. Leo Fred akipita sehemu huko anaitwa Muki na mimi naitwa Fred. Kwa ndo maana ikaliki Fred Fred, lakini Fred alikuwa yule anamuita shemeji. Umeelewa? Kwa sasa hivi tu watu waelewe kwamba Muki ni upoje? Mimi tunapata shida, ndio maana mpaka nimenyoa tena sasa ili tusiwe na
Kuna wananchi kupitia Epic TV sasa hivi wanajiuliza tupate kidogo ka historia ili kuwaje kuwaje mpaka akapatikana nani Sho Madjozi. Wao kuna jina ambalo unamuita nani?
Maya.
Wewe unamuita kama Maya, lakini wananchi wanamjua kama Sho Madjozi. Ili kuwaje kuwaje mpaka ukadate naye kwa kipindi hicho?
Kwa kipindi kile bwana ilikuwa tu kama imetokea tumekutanishwa kikazi. Kikazi tukaona ba ngoja tu washikaji. Yaani umeanza kwenye ushikaji tu, ushikaji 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 ushikaji. Ji. Ji. Hapo wanazona umeelewa.
Ushikaji.
Eh, ndio ilikuwa hivyo ni story ya hivyo.
Mlikutana wapi?
Tulikuwa Kinondoni. Tulikuwa Kinondoni. Na alikuwa tunakuja hapa, anakuja hapa tunapiga story mbili tatu hivyo kwa sababu sio Sho Madjozi tu pia aliwani kuna watu wengi sana walikuwa wanakuja pale, ma celebrity wengi, mastaa wengi walikuwa wanakuja sana wananifuata. Yaani walikuwa wananifuata sasa juu walikuwa wanakuja kuchukua nyayo, hata sielewi.
Unaamini katika ushirikina kwenye mziki?
Ah, mzee upo.
Upo?
Upo, lakini kwangu mimi nasimama sana kwa Mungu. Ndio.
Ushawahi kutana na mbanga fulani za kishirikina kwenye music?
Ah, mimi sielewi tu, lakini nakumbuka tu Diamond Platnumz alikuja tu, kuna siku moja hivi alikuja kutufuata pale THT. THT pale. Alikuwa kwenye ile Prado yake nyeupe ile. Akatupeleka nyumbani, lakini kutoka pale na nyumbani ilikuwa sio mbali. Tukakaa kama Nyumbani pale Kinondoni.
Nyumbani kwako?
Anajua hata mwenyewe ninavyoongea hapa anasikia. Anaweza akakumbuka.
Yaani kwamba Diamond sauti yako ndo aliipenda.
Alipenda sana sauti yangu na akaniambia, Muki, hakuna kama wewe, hata mwenye sauti kama wewe hapa Bongo.
Unadhani hiyo sauti Mondi anayo sasa hivi?
Sijui, lakini mimi naona tu anaimba, lakini japokuwa nashangaa kufanya chochote kwangu.
Back to my point. Unaamini katika ushirikina? Unahisi Diamond alifanya hicho kitu kwako?
Inawezekana kwa sababu ya dunia ni mengi bwana. Watu wanaenda tu, msione tu watu wanakuwa kule. Watu wana mambo mengi bwana, dunia kila mtu ana siri yake. So umeelewa? Kwa hiyo lakini sio sisemi kama ndio hivyo a ila tunasema nani ushirikina upo na ila tu unafichwa tu.
Na wasanii ndo mnatumia sana hizo naambiwa.
Huwezi amini, namshukuru Mungu. Namshukuru sana Mungu. Umeelewa? Ndio ananipigania, lakini la sivyo nisingekuwa na Mungu mimi hapa au hata hiyo makomando leo isingekuwepo.
Let's back hapo kwamba baada ya kuachana na Diamond kwenye gari, since hapo hamjawahi meet tena
Hatujai kukutana tena hapo,
wala mawasiliano?
Wala hata ukipiga simu apokei. Kipindi hicho lakini nazungumza kwa sababu nilipoanza kwa sababu alikuwa ni mwana mmoja mshikaji kweli, yani hii tukienda huku tena Muki ghafla tu pui kapotea. Lakini basi na mimi nikakausha kwa sababu unajua sisi ndio tulikuwa performance bora Afrika mpaka sasa hivi Tanzania, yani Tanzania Afrika hamna kama sisi kwa sababu, lakini yeye alikaja akachukua ujue tuzo.
Na of course mpaka sasa hivi kwenye tuzo za Afrima ambazo zimetangazwa Diamond Platnumz yupo kwenye, ukiachana na zile categories ambazo yupo pia zile category sita, category mojawapo ambayo yupo ni ya kama msanii anayeweza kudance, yani ile alivyo dance dance mle pia yumo.
Sasa unashangaa huku wakati kuna anajua kuna makomando, kuna Muki, kuna Fred, kuna Msami, anawaogopa.
Msami pia anapewa michongo na Platnumz kwa sababu kuna baadhi ya ngoma pia Msami anahusika kutengeneza zile styles kadhaa, wana dance pale na Msami alikuja kuprove kwamba alilipwa. Unahisi ni kwa nini Muki basi apewe huo mchongo?
Kwenye choreography. Sasa anatengenezea tu, anamtengenezea tu, lakini behind wewe ndio unaijua, lakini kuna nani anajua? Na Diamond ashawahi kusimama akasema hii katengeneza Msami au okay, Msami kwanza anataka yeye anataka nani? Msami anataka kumtengenezea show. Kwani Msami naye pia anaimba? Kwa nini sasa mwambie Msami njoo upige goma moja kama ino usilitoke? Au kwa nini Makomando njooni? Mziki tutangaze mziki Afrika, lakini anajua kwamba kuna watu noma wapo huku. Na ndio maana nikiwa pili ali tweet kitu. Umeelewa? Baada ya kushinda Diamond ile tuzo ya performance bora Afrika. Umeelewa? Akatweet pale akasemaje, kama Diamond anachukua performance bora Afrika, wakati huku tu kuna watu kama Makomando ambao ni noma, wanamfunika kwenye stage. Wao wachukue performance bora wapi? Ina maana sisi tuchukue dunia basi.